Kila panapokucha kwao ni kama wanafungua kurasa mpya, maana leo kwema, ila kesho bado ni fumbo zito kwao. Tunawaona kila siku wakitumikishwa. Mara nyingine jamii imekuwa ikiwanyoshia vidole na kuwaona kama wakosaji bila kujua sababu za wao kuwa katika hali hiyo. Ni ukweli usiopingika kuwa vitendo hivi vimekithiri katika jamii nyingi hapa nchini. Katika siku ya kupinga ajira kwa watoto ambayo huadhimishwa mara tu baada ya kufika tarehe 12 Juni duniani kote, Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO limesema utumikishwaji wa watoto bado ni mkubwa, hasa katika sekta ya kilimo, ambapo takribani watoto milioni 108 wanatumikishwa kwenye ufugaji, misitu na uvuvi. Kama inavyojulikana, zipo sera na sheria zinazowalinda watoto, kama vile sheria ya ajira na mahusiano ya kazi ya mwaka 2004 inaeleza katika kifungu cha 4 kwa mapana kuhusiana na ujira kwa watoto. Kwa kulijua hilo, tulisogea hadi kwenye shirika la Sisema linaloshughulikia masuala yote ya watoto. Nao walidadavua kwa mapana kuhusu hali ilivyo kwenye suala hili.
Watoto wanaotumikishwa Tanzania tunaweza kusema kwamba ni wengi, bado hili tatizo lipo. Wanatoka mikoani, wanakuja Dar es Salaam, wapo baadhi wanatoka Dar es Salaam wanaenda mikoani. Kwa hiyo bado tatizo lipo, tunajua kwamba bado tatizo lipo. Picha halisi ni kwamba tatizo la watoto wanaotumikishwa bado lipo.
Udhibiti wa ajira kwa watoto ni swala mtambuka. Serikali na jamii yote kwa ujumla ina jukumu la kusimama na kupinga ajira hizi. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inaeleza kuhusu umri wa mtoto kuajiriwa, malipo pamoja na adhabu zinazotolewa katika ukiukwaji wa misingi hiyo.
Inaruhusu mtoto kufanya kazi kwenye miaka 14, kuanzia miaka 14 na kuendelea mtoto anaweza kufanya kazi, lakini apate muda wake wa kupumzika, hizo kazi zisimuathiri muda wake wa shule, muda wa kucheza kama watoto wengine. Ingawa hiyo inakuwa ni ngumu sana kufuatilia hizo utaratibu. Watoto wengi wanaofanya kazi miaka 14 na kuendelea, wengi wanakuwa ni wafanyakazi tu, muda wao wa kusoma, wa kucheza kama watoto unakuwa hakuna. Hiyo ndio shida inapokuwepo hapo.
Wanasema kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Unaweza usiamini, lakini mara kadhaa katika maeneo tofauti watoto hawa wamekuwa wakitumwa na wazazi wao kwenda kuombaomba barabarani, huku wengine wakijitosa katika ajira kutokana na kukosa malezi na uangalizi bora.
Nimetoka Bukoba, wazazi wangu mmoja alifariki akabaki mama peke yake. Kwa hiyo nilivyoambiwa na wenzangu nije Dar es Salaam, akasema kwamba nikija huku Dar es Salaam mambo yatakuwa mazuri.
Umoja ni nguvu na utengano ndio udhaifu wenyewe. Ndivyo tunavyoweza kusisitiza katika suala hili la kutokomeza ajira kwa watoto. Ukiukwaji wa haki na misingi ya watoto sio jambo la kufumbiwa macho hata kidogo. Sisema wao walibainisha umuhimu wa jambo hili.
Tunapenda tu tuongeze ushirikiano, sio kubadilisha kufanya nini, lakini tunaweza kuomba ushirikiano watu wote tunaofanya kazi kuwasaidia watoto. Wote tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Ni kwa mfano sisi tupate kesi ikienda kwa maafisa ustawi wa jamii, ikienda polisi gender desk, ikitoka kwenye serikali za mitaa, wote tufanye kazi kwa ushirikiano.
Watoto ni taifa la kesho, hivyo basi serikali haina budi kuzitazamia upya sheria hizi, lakini pia itoe elimu kwa jamii. Vile vile jamii isifumbie macho vitendo vya unyanyasaji kwa watoto, kwani vinakwamisha usitawi wa watoto katika makuzi yao. Maria Mwita, Kwanza TV.